BMG, pamoja daima.
Kwa majina anaitwa Rogers Masai, ni form 6 eka, pia ni kiongozi wa nidhamu hapa shule. Kwa upande wa kisima hiki kitatusaidia sana katika kusambaza maji sehemu ambazo kulikuwa hamna maji. Kwa mfano, hichi kisima kimepunguza gharama ambazo tulikuwa tunazipeleka kwa MWAUWASA, kitengo cha maji, mamlaka ya maji mkoa wa Mwanza. Walikuwa wanalipa bili ilikuwa inakuja kubwa, walikuwa wanalipa zaidi ya milioni 3, milioni 4 kwa mwezi. Lakini kisima hiki kilivyoletwa hivi, bei ya maji ilipungua, bei ya bili ya maji ilipungua mpaka ikafika 200,000. Kwa hiyo ile kosti kubwa ambayo walikuwa wanapeleka kwenye maji yamepungua. Kwa hiyo hichi kisima kitatusaidia sana sana hasa katika kusambaza maji kwenye vyuo, kwa sababu zamani walikuwa wanafunga vyuo, unakuta mwanafunzi labda unakuwa unasumbuliwa na tumbo ukiwa darasani. Kwa hiyo ukienda kule chooni unakuta maji hamna, lakini kuletwa kwa kisima hiki kitatusaidia sana na kitaongeza taaluma ya wanafunzi. Na alivyosema mkuu wa mkoa kwamba tuongeze bidii kwenye kusoma, maksi zipande juu, turudishe Lake katika anga zake za zamani, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kasomea hapa, jaji mkuu mstaafu amesomea hapa, kwa hiyo inabidi tusiwaangushe wa viongozi wetu kama hao.
Majina yangu naitwa Teresa Amos Hulilo, ni mwanafunzi wa kidato cha sita na nasoma katika shule ya Lake Sekondari, lakini pia ni katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi Lake Sekondari. Kwanza kabisa tunaishukuru jamii ya Singasinga, lakini pia zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa uzinduzi wa mradi huu. Kupitia mradi huu unaenda kutusaidia mambo mbalimbali, kwa sababu before hatujazindua mradi wa kisima tumekuwa tukilipa bili kubwa ya maji kufikia kiasi cha milioni 3, lakini kupitia mradi huu wa kisima katika shule yetu itatusaidia pesa ambazo tulikuwa tunapeleka katika bili ya maji tutafanyia mambo mengine ya kimaendeleo, hasa kwa kuongeza mambo ambayo yatatusaidia kitaaluma, aidha kununua vitabu, kuongeza mambo mbalimbali ambayo yatapelekea kwa sisi kuwa na ufaulu mzuri. Asanteni.
Naitwa Muhammad Moledina, ni makamu mwenyekiti taasisi ya Shia Mwanza, lakini vile vile ni mjumbe wa bodi ya wamiliki wa shule ya Lake na vile vile ni mjumbe wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Awali ya yote nichukue fursa hii kuishukuru jumuiya ya Sikh Community almaarufu wanafahamika kama Singa, kwa mchango wao, kwa kujitolea kwao kuchimba kisima hiki kirefu kwa ajili ya matumizi ya maji ya wanafunzi wa shule za Lake. Naposema za Lake maanake ni kuna chekechea, kuna primary, kuna secondary na kuna high school. Kwa hiyo mkusanyiko wa wanafunzi nadhani tunaweza tukapata picha ilivyo hapa. Shule hii inamilikiwa na jumuiya tano za kidini ambazo ni Shia Ithna Ashari, Shia Ismailia, lakini vile vile Sunni Memon na Hindu na Sikh community. Sasa kwa sababu shule hii haina ruzuku, inakuwa mara nyingine inabanwa sana kibajeti pale gharama zinapopanda, hasa ukizingatia gharama za maji zimepanda, na ikifikia paka bili kuwa ya milioni 5. Kwa hiyo tunadhani kisima hiki kitasaidia kupunguza hizo gharama ili fedha hizo ziweze kutumika kwenye masuala mengine ya kitaaluma. Kwa hiyo niseme na narudia tena, tunawashukuru Sikh community, lakini vile vile tuombe taasisi zingine nazo ziweze kusaidia misaada kama hii katika shule hii na shule zingine pia, ili kuweza kujaribu kuboresha mazingira ya shule hizo.
BMG, pamoja daima.